Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man. Ndugu Waislam, karibuni katika kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhan, na mada yetu ya leo tutazungumzia suala la kuunganisha funga. Kuunganisha funga nini maana yake? Maana ya kuunganisha funga ni kufunga siku mbili au zaidi ya siku mbili pasi na kula au kutia kitu chochote mwilini. Na jambo hili ni hasatan kwa Bwana Mtume au mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye kwake ni jambo ambalo linajuzu kuunganisha funga. Ama umati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza na ni haramu kwetu. Kwani alipoulizwa yeye alisema kwamba mimi Allah subhanahu wa ta'ala ananilisha na ananinywisha, na sisi hali yetu ni tofauti na yeye. Kwa hivyo tumekatazwa kufunga kwa kuunganisha funga, lakini kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo ni jaiz. Na kwa nini tukakatazwa? Ni tumekatazwa kwa sababu inapelekea udhaifu katika mwili, na miili yetu kwa maumbile ambayo tumeumbwa, Allah subhanahu wa ta'ala katuumba na anatujua zaidi, hatuwezi kutahamali jambo hili. Na wanazuoni wanasema ili uingie katika kundi la kuunganisha funga ambalo ni makatazo, utahesabika umeunganisha funga pale utakapofunga siku moja au zaidi, siku mbili au zaidi pasi na kutia chochote mwilini. Mathalan, kumeazini magharibi imeingia, dhana imeadhiniwa na hujapata hata maji wala tende wala chakula chochote, ukaendelea mpaka siku ya pili, pale utakuwa umeunganisha funga. Na wakasema lau kwamba mtu atatumia kitu ambacho kinafunguza, mathalan sigara. Sigara wanazuoni wanasema inafunguza. Kwa hivyo mtu magharibi tu pale kachukua sigara akavuta, kwa hivyo atakuwa tayari hana funga. Lakini je, atakuwa katoka katika kundi la kuunganisha funga akiendelea mpaka siku ya pili kavuta sigara hajala chochote? Wanasema wanazuoni huyu pia atakuwa kaingia kundi la wale ambao wameunganisha funga, kwa sababu sigara haikupi nguvu katika mwili kiasi ambacho mwili utaweza kufanya hali utakuwa katika hali ya kawaida, bali inatia madhara. Na mfano hayo, umefungua kinywa kwa tendo la ndoa, kwa hivyo pale pia utakuwa umeupa mwili udhaifu. Kwa hivyo hawa katika mambo kama haya itakuwa pia wapo katika kundi ambalo wameunganisha funga, ni jambo ambalo halifai. Kwa hivyo tujitahidini kufuata mafundisho ya dini ambayo ametufundisha Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuyafuate katika hali zote za maisha yetu ya kawaida. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri. Fakana Allahu ta'ala lima yuhibbu wa yardah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.